Mapinduzi. Ndugu zangu, kabla sijamaliza kuzungumza, diwani wa kata ya Ipinda nafahamu ni mpya, ni mpya kabisa, tunaingia naye kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu, diwani wa Ipinda yuko hapa. Vijana oye! Mimi huyu ni mdogo wangu, lakini pia tuna historia ndefu naye kwenye ukandarasi. Yeye mwanzoni anafahamu tulikotoka, tunafahamu tuna changamoto za barabara ndani ya mji wetu wa Ipinda. Yeye ni mkandarasi na mimi mmenipa ni mkandarasi. Sasa Ipinda inaenda kunoga. CCM oye! CCM oye! Kabla sijaendelea kusema, naomba diwani wa Ipinda aseme machache, na baada ya kusema machache mimi nitakuombea kura rasmi. Diwani wa Ipinda, sema kwa dakika chache neno ili wanaipinda waweze kujua ilani uliyoishika inakusudia kufanya nini kwa wanaipinda. Karibu sana.
Viva vijana, viva! CCM safi! Ipinda safi! Awali ya yote niweze kumshukuru Mungu aliyetufanya siku ya leo kuwa kwenye viwanja hivi vya kata yetu ya Ipinda, lakini niweze kuwakaribisha wageni mbalimbali ambao wametutembelea hapa. Nitambue pia uwepo wa viongozi wangu wa wilaya wakiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Elias Mwanjala. Lakini kabla sijasema mengi, kila mtu hapa ni shahidi leo. Hakuna asiyejua makubwa mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo nimesimama hapa mbele yenu kukiombea kula Chama cha Mapinduzi, kumwombea kula mbunge wetu Baraka Mwamengo, kuombea kula madiwani wote wa kata za wilaya ya Kyela, kwa sababu moja, kila mtu anajua, kila mwanakyela anajua mambo mema yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukianza na mradi wa umwagiliaji Makwale scheme, tukienda shule ya wanawake inayojengwa katika wilaya ya Kyela, tukienda katika shule yetu ya Kafundo ya sekondari, kila mtu anajua tulikuwa na changamoto ya mabweni ya wanawake, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kila kinachowezekana kuhakikisha watoto zetu wanakaa shuleni ili wapate elimu iliyo bora. Lakini nje na hayo, kila kitu ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi inakifanya, mstaafu wetu mkubwa ni ilani ya uchaguzi. Tukienda kwenye ukurasa wa 21, Mama Samia Suluhu Hassan anasema ili nchi iwe na maendeleo ni lazima vijana wawe na uwezo wa kujitegemea. Mama anatuahidi kwamba ndani ya miaka 5, yani kuanzia 2025 mpaka 2030, ametengeneza au tatengeneza ajira milioni 8. CCM oye! Vijana oye! Katika hizo sidhani kama kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukasema tusikipe Chama cha Mapinduzi kula za heshima na kula za ndio Oktoba 23, Oktoba 29. Ndugu zangu wana Kyela, ndugu zangu wana Ipinda, kwa heshima na kwa unyenyekevu.
Nimkaribishe ndugu yangu, mdogo wangu, kijana wangu Godlove katika uwakilishi wa wale 17. Kijana mwenzenu aje pamoja tu usalimie hadhira hii, maana hapa ni nyumbani. Baada ya hapo nitasema nani mwingine namuita. Karibu sana.
CCM oye! CCM oye! Sisikii sauti hapa, ni nyumbani, nataka kusikia sauti. CCM oye!
Oktoba tunatiki, si ndio? Nadhani watu wengi mnanifahamu, nimekuja hapa mbele yenu na nadhani niliahidi kwamba yoyote atakayepita kupitia CCM nitamunga mkono, si ndio? Na leo tuko na Mwamengo, si ndio? Naomba tiki zote apewe Mwamengo, apewe mama yangu Samia, si ndio? Tunaelewana sijui? CCM oye! Mimi sina mengi ya kuzungumza, zaidi zaidi tumpe kula ndugu yetu, au sio? Haya, asanteni.
CCM.
Ama kweli Tanzania.